Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuwafurahisha mashabiki wanaotoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania ni Bill Nass pamoja na Nandy. Kwa siku ya leo ameweza kuonyesha tukio maalum ambao tukio hili limeweza kuwafurahisha mashabiki na wale wote wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii. Nandy na Bill Nass kwa sasa hivi wamekwisha kufunga ndoa yao kwa mara nyingine, na Nandy ameweza kuposti picha ambayo unaiona katika skrini yako na kuweka maandishi ambayo unayoyaona katika skrini yako akiwa anasema Henna Day, kesho ndo shughuli yetu, I can't wait. Hayo ni maneno ya mwanadada Nandy aliweza kupost katika ukurasa wake wa Snapchat na vile vile ukurasa wa Instagram akiwa anaonyesha ni jinsi gani ana shauku na shughuli yake ya ndoa, na ametangaza kwamba rasmi katika ndoa yao watawaalika watu mashuhuri ambao watu hao wanaweza kutoka nje ya nchi ya Tanzania na hata ndani ya nchi, na ndoa hii itakuwa ya kitofauti. Ikumbukwe kule nyuma ndoa ya kwanza ilikuwa ni ndoa ambayo iliweza kuwafurahisha watu wengi kwa sababu ilikuwa ni ndoa ya kitofauti, kwa sababu ilifanyika kwa namna ya kipekee, haijawahi kutokea msanii akafanya ndoa kama walioifanya Nandy na Bill Nass. Siku ya leo ni siku ya hina, ambayo siku hii mwanadada Nandy atapakwa hina na hatimaye kuelekea katika ukumbi ambao ukumbi huo wameweza kusema watafanya sherehe ya muziki, ambayo sherehe hii itafanyika majira ya jioni, na wamewaalika wasanii mbalimbali kama msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na wasanii wengine mbalimbali ambao wasanii hao wataweza kutumbuiza katika stage ili kuwapa burudani katika shughuli hii ya hina. Wewe kama mtazamaji wa Mautundu Online usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Stay tuned until next time.